Bigi, hebu nipasie kalkuleta yako hapo. Mimi kalkuleta yangu naona nichanganya. 2,300,000. Ah, baba, mbona hesabu zangu zinakuja vibaya au mimi ndo sielewi kitu yote? Kwa nini? Baba, hivi kampuni wamefanya sherehe juzi ya Mnyong'ode ya milioni 250. Baba, hiyo ndo kaida yao hii kampuni ya Mnyong'ode. Baba, uliona ile lunch? Lunch haina monde ya Mnyong'ode. Baba, hii kampuni na mashareholder wengi. Watu na dini mbalimbali hawezi kuweka monde kwenye hizo sherehe zao. Katika kitu ambacho kingefikisha hii hela, at least ungeniambia hapa ni monde ya Mnyong'ode. Hapa kwenye karatasi ya Mnyong'ode wameandika sharubati ili watu wakiona huko wenyewe Mnyong'ode wachanganyikiwe, kumbe ni juisi. Ah, ukija hapa kwenye viti hapa Mnyong'ode milioni 100. Si. Alafu bosa anipigia simu ananiambia eti oh, ti balance hizo hela eti oh, kuna hela yako ya chai. Hela ya chai ya Mnyong'ode. Baba, wewe ushaambiwa fanya mambo, fumba macho, tembea kule. Bigi, unajua hela ya chai? Baba, ile juzi kaniambia njoo hapa kwangu na zawadi yako. Baba akatoa mkono kaminya hivi. Kaminya Mnyong'ode, la katoa kwenye kidosho Mnyong'ode, katoa ile kwenye kidosho cha jinsi Mnyong'ode kaminya eti. Ogopa mkono wa Mnyong'ode uliominywa hivi. Milioni huwezi iminya hivi ya Mnyong'ode. Mimi nikajua hapa hii ni dola kwa sababu Mnyong'ode dola ukiiminya hivi hata kama zikiwa tano tu asubuhi unaamka vizuri wa Mnyong'ode, supu ya ngamia. Kilichonishtua mimi Bigi ni vile vichenchi vya kibongo vile. Bigi, kazi ni ngumu Mnyong'ode. Mnyong'ode, mbona ng'ora yako ni piru? Ah, baba, hizi ni Infinix mpya Mnyong'ode. Hiyo ng'ora gani? Hot 70 zinaitwa. Ah, chama siara Bigi. Kwanza zinakaa na chaji. Moja, mbili, kioo chake si unaona kilivyokuwa chepesi laini ya Mnyong'ode. Ah, baba, wewe umepokea mshahara kwani umetoa wapi hela? Alafu kuna hizi ng'ora Mnyong'ode. So umeona rangi yake ni kama orange. Hii ng'ora Mnyong'ode ukiitia tu kwenye friji, ukija ukiitoa tu, hii rangi ya Mnyong'ode inakoza. Inakuwa ni rangi ya orange ile piru Mnyong'ode kama karoti. Unaweza ukachukua nao content, ukachukua picha Mnyong'ode na kamera ngavu ina zoom mbali. Hata simu nyingine, umeona kama hizi zenyewe hizi. Hiyo ni ng'ora gani? Ah, tulia Mnyong'ode, hizi ni simu zangu. Hizi ni Infinix ya Mnyong'ode, kinyonga. Alafu zina Infinix AI ndani yake. AI. Unaweza kufanya kitu yote. Built in ba Mnyong'ode ndani kwa ndani. Sasa nikwambie kitu Bigi. Kiendacho kwa mganga kirudi. Achuka mimi sikopesha Mnyong'ode. Sasa baba, wewe nipe hizi ngora zote mbili ya Mnyong'ode. Takatana kwenye mshahara. Mshahara wako tu ya Mnyong'ode ni 600,000. Huko nje tena. Naam, barabara kabisa. Ladies and gents, welcome to the morning show and this is your favorite host, Meku the Don, Meku the Don Dada. Chuga, kuna kitu huwa unakunywa. Huu ndio uzima wa milele wa Mnyong'ode. Twaeni. Mnywe wote. Kwa maana monde hii. Mamangu mzazi anapiga. Sasa haina shida, pokea tu, pokea tu. Shikamoo mama, unaendeleaje huko? Mama, sasa tulishaongea jamani. Sitaki mimi mwanamke nichagulie mwanamke wa kuoa jamani. Sasa mni ananipa nini? Mama mimi mchaga wa nini? Mama mimi nataka mdigo. Mimi mamangu mzazi namheshimu, lakini siwezi kumwacha mdigo. Mimi nikirudi nyumbani nikiwa nipo kule mbali, mdigo wangu ananiona kwa mbali, anaanza kuimba Mnyong'ode. Idankulole matumbi nila bambade, bambade chuga, ngoma ya mbone. Baba akishaniona kule mbali ya Mnyong'ode ananikaribisha pale, Chuga, mume wangu wa dhati, umetoka wapi? Ah. Naambia la mama, nimetoka kupambana mapambano yenyewe sijapata kitu. Ananiambia Chuga, usijali, tutajaliwa. Kuna kibeseni kidogo kidogo, kibeseni ya Mnyong'ode kipo hivi kibeseni. Hicho kibeseni ya Mnyong'ode kina maji ya vuguvugu kidogo hivi. Kile kibeseni kidogo Mnyong'ode kile kinawekwa chini hapa katikati. Zaga zinadowekwa. Meku zaga zinadowekwa. Mimi siwezi kutoka hapa nikapiga kazi ngumu ba Mnyongo, narudi nyumbani nakutana na mtoto wa Kichaga Mnyongo yupo pale ndani, hata ametoka dukani anafika pale Mnyongo de mamsi ananuka unga Mnyongo de sembe ngano blue band. Yes. Baba nikwambia kitu kimoja na nilimeko. Hebu subiri kwanza tupate wadhamini.
Naam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji, mtazamaji, tukiwa na wadhamini wetu wakubwa Leon Bet. Leon Bet, matajiri wote tuna beti na Leon Bet, ambapo ukiingia pale Leon Bet ukatumia promo code ya Bukavu ambayo ipo kwenye link ya page yetu hapo juu. Kwenye hiyo link ukiplace bet price yako ya shilingi 10,000 utaongezewa shilingi 10,000, so utakuwa na shilingi 20,000. Kwa wale madon dada, don big bosses kama Meku na rafiki yetu hapa Chuga ambapo tupo naye hapa studio hapa, ukiweza kubeti hela yote kubwa, 500,000, 200,000, 50,000, 60,000, milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 5, mpaka milioni 5, utaweza kuongezewa mara mbili ya hiyo hela. Na pia vile vile barabara kabisa, ukibeti na ukaliwa unarudishiwa 500,000 yako. Juzi katika hii World Cup Bamnyengo nimebeti watu washindi, nimebeti magoli, watu wametoka kutoka Suluhu, nimeliwa. Hela yangu imerudi kama ilivyo. Leo ni beti ya Mnyongo. Uliotoka kumsikiliza sasa hivi ni kijana wa Kitanzania, kijana anayejitafuta, kijana anayeamini kwamba msingi ni kiuno, maisha yake yote ni kiuno.
Meku, Chuga.
Bigi, Bigi.
Ni gani?
Chuga. Oteni, Oteni niko wapi?
Uko wapi?
Baba, naenda kama Tarzan. Ni mambo vigirigiri tu baba Mnyongo. Sasa ukishapiga kilio, yani hakikisha kwamba unajua mambo ya kilio sensa. Baba nimepiga kilio sensa. Kilio sensa, kiliba yayo, hatutaki gonge. Mama anaitikia kilio sensa. Sasa ile kilio sensa. Mimi napiga kilio sensa na vigeregere kama familia ya bibi harusi wa Mnyongo. Mamsi yupo chooni huko sasa hivi. Anastaki kwa mama yake wa Mnyongo, sio anaongea kilugha. Sio ni kilaya wa Mnyongo. Alafu Bigi, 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 Meku, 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 Meku.
Ah, Chuga.
Huyu mamsi atakuwa muhaya. Hebu sikilize, hebu sikilize. Hebu sikilize alafu niambie hii lugha gani?
Mama eh.
Unamsikia?
Anaitwe tulimo mtugendererage. Ai neibu bali okwita. Tashangana ofumara na simu.
Mimi sina kitu. Mshangazi umeelewa, unaniambia Chuga, kwanza uko very handsome. Sura yako ni sura ya katili, kwa hata vitu vingine utakuwa katili hivyo hivyo. Nikamwambia na mama, mimi ni Tarzan. Naishi katika kila pori.
Huyo mamsi dozi nilompa wa Mnyongo. Mamsi amekuwa Rambo. Anamwaga njugu. Baba anakunywa vidonge vya maumivu Bigi. Nyongo. Sikia nikwambie kitu. Wewe kama ni mjanja hivi vidonge utakuwa unavijua ni vidonge fulani vya maumivu vya Marekani. Chupa yake ni kama ya blue bahari. Alafu vidonge yenyewe vya Mnyongo viko vya aina mbili. Kuna kimoja kidonge kikubwa kubwa hivi cha blue bahari, kingine kama cha pink hivi. Ni vya maumivu ya Mnyongo. Mimi kuna chupa fulani.
Chuga. Hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza Mnyongo.
Sasa Condom.
Ulivaa condom?
Condom ya nini ba Mnyongo?
Hujavaa condom?
Issue ni steki steki.
Oh, Chuga. Bigi. I'm so sorry guys, I have to go now.
Eh?
Huo mshangazi wa Mnyongo una chai.
Ana chai? Baba huwa apiki chai. Anapika chai vipi Mnyongo tena? Nimekwambia ni mshangazi umekuja kwenye semina huku. Chai inatokea tena wapi?
Baba, hizo ni antiretroviral drugs ba Mnyong'ode. Hivyo ni vidonge vya kufubaza virusi vya Mnyong'ode.
Acha basi. Bigi. Baba, so vidonge vya maumivu baba, hiyo ni gani?
Baba kavimeza.
Sasa mbona anaongea Kihaya? Mbona anaongea Kihaya?
Chuga, mamsi anakula njugu.
Bigi, kwa nini tu Kiswahili? Sasa mbona anaongea Kihaya? Sikuvaa.
Naam, ni mimi presenter yako hapa Chuga kutoka Kishumundu FM. Leo tupo na chali yetu hapa, malaika wangu Fanueli. Karibu sana studio Wanyonde Fanueli. Fanueli, hiyo nini? Hiyo naolia huko. Baba, mbona nasikia kama sauti ya matarumbeta? Nyama. Nilijua parapanda. Hivi Fanueli, ngoja tuongelee kitu cha msingi kwanza. Tukija kwenye Bukavu wa Mnyang'onde. Bukavu ni mmea umeumbwa na Mungu, si ndio hapo? Kwani ninavyotumia mpunga kukoboa na nikapika wali sio dhambi? Lakini kwa nini nikitumia Bukavu ni dhambi? Ni unakuwa umezini. Bukavu mwanzo wa Mnyong'ode inakuwa kama mzizi. Unakuwa umezini mpaka utakapooa.
Kwa nini mchele sio dhambi? Aya, turudi sasa kwenye monde, turudi kwenye monde. Ndizi. Tunakula ndizi tu vizuri. Sio dhambi. Lakini ndizi yoyo wenyewe ikikaa tu kidogo tu, bahati mbaya tu labda ukaisahau tu store pale mnyongo umesahau, bahati mbaya umesahau store, akasema sasa ndizi zangu ni ile, nipike ni ile, inakuwa dhambi eti ni pombe eti. Mimi hapa na madusko yangu. Hao madusko nimeachanga, nataka niende zangu pale Kopa Gari. Hapa nina kama 40%. Nataka nichukue gari ya kufanyia biashara. Kopa Gari ni kampuni ambayo inahusika na masuala mazima kukopesha watu hela ili ukanunue gari. Lakini wao wanakuwa ni link ya wewe kupata gari kirahisi. Unapewa gari yako ndani ya siku hizi mbili. Application unafanya online, kila kitu online, haina haja kwenda wapi kwenda wapi. Ingia hapo na website yao inaitwa kopagari.com, unapata gari dakika 0 tu ndani ya Kopa Gari. La mama, hali gani la mamangu? Naendeleaje? Ah, unakuja? Ah, hapana, hapana, hapana mama, siko busy. Siko busy kabisa. Fanueli, sasa angalia. Huyu mamsi nimekuwa nikimfuatilia mnyongodi mwaka wa pili. Baba, huyu mamsi ni piru wa mnyongodi. Si umenielewa? Lakini sasa huyu mamsi anakuja leo. Hii zambi Fanueli leo niambie naiepukaje? Nimkatae? Hapo unakuwa umezini. Najua nitakuwa na zini. Na najua nitakiwa nimuoe kwanza ndio niweze kufanya naye mapenzi. Si umenielewa? Nitajuaje kwamba huyu mamsi ni piru? Ukimpenda mwanamke unamwambia mimi nakupenda, nataka nikuoe. Utafanya mapenzi baada ya hapo. Mamsi anaingia pale mageto hata kama ni wewe mnyongodi. Ameenda kabisa kuoga na rudi. Afu unaanza kumwambia eti oh, unajua ni dhambi hiki kitu mpaka nikuoe. Ndio maana nakwambia Fanueli ni ngumu kuiona pepo. Ai. Migi leo nikiongea leo kitu wote nyemba. Nikiongea kitu wote mbaya usinione kama niko ni mtu ambaye sijielewi hapa. Bigi nimetoka kumwaga ubongo. Ah baba, hebu apia kwa Mungu kwanza. Mtoto akinyaturu hapo wenyewe amenimwagisha ubongo. Baba nyishi mshazoea kumwaga hizo nani zenu nyeupe hizo za wazungu sijui ni nini. Leo nimemwaga ubongo. Kwanza kaniambia baba, ili la kwanza nataka umwage chini hapo wenyewe litambaye hapo tuwashukuru mababu. Nachukua hicho kitunguu saumu bigi. Sikujua kama kitunguu saumu kina kazi mingi. Kaambia mama, mbona una kinu tena na kitunguu saumu na kimche kidogo kidogo, unataka kufanya nini? Kaniambia tulia leo, nataka nikupike leo. Mtoto akinyaturu hapo wenyewe baba, nakwambia hiyo story, chukua hiyo notebook hapo andika hapo pembeni.
235,000.
Akachukua kile kitunguu akishakitwanga akawa ananipaka sasa baba. Alipaka kwenye hiyo bomba mzee nani. Akaniambia kitunguu kina kazi mingi Lui. Bana ilipakwa hicho kitunguu. Ui. Nikasema leo leo leo. Bali la kwanza nilimwaga chini, shukuru mababu. Hilo la pili baba sikuliona, nilimwaga huo ubongo. Ngoja kwanza. Huyu Mnyaturu gani unamzungumzia hapa yenyewe? Ni Mnyaturu bana, na wewe sio Mchaga hapo wenyewe. Baba, huku mtaani kuna Mnyaturu mmoja tu, Mama Brian. Mama Brian gani? Kaka, kule Usa kuna mama mmoja anaitwa Mama Brian. Ana hela hela hivi. Ana shepu shepu hivi na manywele hivi mazuri mazuri meupe hivi. Eh, ndio. Huku kote ni maarufu yule mama. Anadate na jamaa mmoja hivi aonekanagi, sio nasikia sio ni komando, sio ya jeshi. Ah. Naenda kula mke wa komando. Bigi, hauna ndugu yoyote kule Daru kule Mwanga kule nikimbia hapa cha. Baba ulimwaga ubongo. Sasa hivi sijui utamwaga nini? Ah. Na makomando jinsi walivyocheleta kukudaka kwamba chuchuma hapo mwaga uji. Kamba kunya uji ndio utajua hata uji unaotolea wapi hapa. Bigi nimeisha. Sasa kutapika dagaa baba. Watakulisha hizo chipsi kuku baba kwamba tapika dagaa. Ah, hizi ni fedha, hizi ni mingi hizi yenyewe. Huyu kaka, yaani mimi Mungu aisee, mimi nipa chali gani huyu?
Nafanyaje sasa? Nafanyaje sasa mwanangu hapa? Kweli. Unajua hapana, mimi napenda kuona wagonjwa wangu wakipona bana. Nafurahi kutoka moyoni. Sasa mgonjwa wangu asipopona isee, mimi mwenyewe naumia sana. Nimechoka kupoteza wagonjwa wengi. Kuna wengine wanaamka kama wewe hivyo asubuhi. Baada ya saa ngapi unajua kabisa huyu hatotoboa yani hapo wenyewe. Kwa hiyo inaniumiza sana kutoka kwenye huo moyo hapo. Daktari, tatizo lako wewe ndo unaniwaza mimi wala hata sijiwazi hapa yenyewe. Sasa baba, naona wewe uko full lakini tunataka tukuombee tu hizo yenyewe. Nataka kuniombea tena, kwa nini mniombee? Hamna, tukuombee tu hayo masala hapo manini, uendelee kuwa tu kiaskari au unasemaje? Kwa nini mnaniombea? Yaani tukuombee tu, si uko tayari? Basi funga hizo macho tukuombee hapo. Mungu Baba hapo wenyewe ulio hapo juu mbinguni, naomba upokee wale wagonjwa wangu wote ambao hawaponi asi. Hata wale ambao wanaonyesha matumaini ya kupona hapo wenyewe, lakini baadaye wanakuja hawaponi. Mungu kwa kweli naomba tu wapokee, yani huko wenyewe. Kuna wagonjwa wengine wanaonyesha kabisa matumaini, yani ni wameshapona ni baba. Lakini vitu vingine tunashindwa kuendeleza kwa sababu sio nguvu zetu. Baba, hapa mbele yangu nina mgonjwa wangu hapa wenyewe ametoka zake hapo Matejo hapo Kapernaumu ya Chuga. Baba, naomba tu kama vipi huko unaweza ukampokea.
Daktari dimeta masara ese. Sasa ni masara ese daktari wewe si.
Hapana, sasa baba, sikia nikwambie kitu kimoja. Tumekata hiyo chururu huko chini. Umekata nini daktari? Ulikuwa na mafangasi mengi ameshakula afu jujuu wewe uko unahisi kama uko sawa. Daktari, tumeshaikata hapo wenyewe hapo haipo.
Hivi ni kweli ya. Jamani, jamani, sasa hapa ndani hatoki mtu hapo yenyewe.
Daktari, sikia nikwambie kitu kimoja. Sasa sisi tufanyaje baba?
Hapa hatoki mtu hapa yenyewe. Kwa mimi sasa naanza kukojoa na mipira hapa yenyewe, tembea na mipira.
Tunaona tu hiyo ni fedha, ukitoka hapo nje wenyewe unaona kabisa mwisho wa siku wewe hutaweza kukaa kuishi, utapata hiyo ni stress mingi.
Katafuteni ni yangu sasa mrudishie hapa.
Sasa sisi tungefanyaje?
Nirudisheni hapa mimi mwenyewe ndio nitaishia sasa.
Sisi tungefanyaje? Ndio maana tunakuombea hapa Mungu akupe hilo linguvu wenyewe hapo.
Nirudisheni bwana.
Yaani baba hapo ili uweze kuendelea nayo maisha, inabidi upate hiyo nani upako wa Roho Mtakatifu mmoja.
Sababu ni ipi daktari?
Sababu wewe mwisho wa siku baba hutaweza kufanya chochote yani hapo kojoni itabidi
Wewe mwenyewe niambie na mwambie mama yangu mzazi, mama nimekata hiyo chururu yenyewe.
hapo kojoni itabidi ukojoe na mipira tu. Dokta hapa na hapa hiyo haki ya Mungu hapa yenyewe mtoka kwa amani hapa.
Nirudishieni bwana. Kwani nilikuwa naumwa nini? Sasa mimi mambo ndio kuniua vibaya mimi.
235,000.
Wachoga. Baba kuna mti umeingia. Kuna limti limeingia hapa baba, ni milioni 1 imeingia hapa, si mtu kakosea namba au. Acha masiara bigi. Ngoja kwanza kuna hii namba inapiga. Hello. Alaikum salamu hapo yenyewe. Ndio maana nikaona hapa kuna hela imeingia hapa. Kumbe umekosea namba.
Bigi, mna kurudisha hela.
Basi sawa, haina shida.
Amna kurudi.
Nataka tumrudishie.
Bigi, mna kurudisha hela Bigi.
Sasa choga, hii ni hela ya watu. Sasa unataka
Kurudisha hela nini baba?
baba, hii ni hela ya watu, inabidi tumrudishie, sio vizuri.
Bigi, acha usoro baba, mimi sitoka machalia ambapo hajielewi.
Ngoja napiga tena. Ngoja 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 choga, ngoja ngoja napiga tena.
Nige ngora Bigi, nige wewe nige ngora niongee naye mimi.
Hello. Sawa, haina shida. Haina shida mamangu, nakurudishia kuna sehemu nipo nakurudishia. Lakini sio vizuri baba, ni hela ya watu. Hii hela irudi baba, unataka hakuna kurudisha hela baba. Hebu nipe hiyo ngora, nipe hiyo ngora, nipe hiyo ngora. Hela mama. Alaikum salamu hapo wenyewe. Mama, sisi tunakuelewa. Huyo Mungu wetu unayemwongelea ni Mungu wetu sisi pia. Na hawezi kutupa hii hela sasa hivi, ndio baraka yenyewe ametushushia. Mungu anaelewa tu mama, Mungu anaelewa. Kama ulivyoipata na sisi tumepata hii. Sala mama, haina shida, haina kweli. Ngoja niongee na ucha langu tujue tunafanyaje. Usijali. Baba, hapo unajua ni SK ngapi hapo? Unajua ni mamsi ngapi hapo? Baba, hapo ni mamsi 4. Kwa 200,000 tunapata mamsi 4, 200,000 na change inabaki ni mingi. Hebu ngoja kwanza. Baba, una import mpya. Baba, mama msi wa nini tena kwa hela ya watu? Ni Bukavu yangu imeisha hapa yenyewe.
Bukavu imeisha baba, una Bukavu hapo. Letea hapo Bukavu mbili. Usitumie Bukavu. Ah, baba. Te Bukavu mbili. Cha usoro baba, mpaka Bukavu. Baba turu. Oh, hey. Baba, usikia baba, usawe SK hapa. Ah, we chuga. Bukavu mbili SK hapa. Ah, baba tulia baba, mpaka Bukavu sababu. Baba leo mpaka Bukavu. Sio katoka eti dakika mbili umeingia na mama sio yuko chumbani na dakika mbili umetoka. Wewe unafanyaga nini wewe? Hello mama.
Kaka
Kisoro baba, unataka kurudisha. Wewe baba unataka kurudisha milioni baba, unajua milioni hivyo milioni. Ah, kumbe wewe ni mganga. Mama usijali, mama kurudisha sasa hivi. Ni mganga. Bigi mtulia basi. Chuga fanya mpango rudisha hela. Tulia basi Bigi tulia. Sasa nikwambia kitu kimoja. Tumtumie nauli na yaje. Wao watano. Ah. Mwambie na kutumia nauli njoo uchukue hiyo nanilia hapo mpaka Bukavu.